Kuna vituko, kuna vimbwanga vya hapa na pale, lakini hii yote timu kuhakikisha kwamba inafurahi
Ili mambo yaende.
ili mradi mambo yaende tu. Kwa hiyo vituko vya hapa na pale ni kawaida na ni sehemu ya kazi zetu jamani. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia. Sometime hata nyinyi pia mnaweza kuwa mnafurahi nyuma ya kamera, lakini sisi tushazoea. Kama unavyoona vituko ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tunafurahi, tuna enjoy, mambo yanaenda ili kuhakikisha tu kwamba kila tunachokifanya tunakifanya kwa ubora zaidi.
Nashukuru na sisi wengine ndio sisi wengine.
Utakasaji unaofanyika hapa ni high intensive, au tunaweza kusema kwamba ni utakasaji wa hali ya juu sana, kuhakikisha kwamba tunaua bakteria na vijidudu vyote ambavyo tumeweza kuvipeki kutoka kwenye udongo ambao tumeweka kwenye mifuko. Kwa hiyo si zoezi la kitoto. Kwa hiyo yeyote ambaye anategemea au anataraji kuwekeza kwenye biashara ya kilimo cha uyoga lazima ajipange kuhusiana na hili zoezi. Sio zoezi la kitoto, ni zoezi kubwa, ni zoezi tata hasa. Lakini pia kuna njia tofauti tofauti kadha wa kadha za utakasaji. Kwa hiyo unaweza tukija kwako usitumie pia njia hii ya mapipa mengi. Unaweza ukatumia pipa moja tu kuweza kutakasa mifuko 500, mifuko 1000 kwa wakati mmoja. Lakini hiyo itakulazimu uingie gharama kidogo, sio sana, lakini kuhakikisha tu kwamba unakwepa zoezi hili ama vurugu hizi za utakasaji wa design hii. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, mengi tutazidi kuwaletea kila hatua, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tukitoka hapa mifuko inapoa, baada ya siku moja tunaingia kwenye zoezi la upandaji. Kwa hiyo huko pia tutawaelezea ama tutawaelekeza ni kwa namna gani tunakwenda kupanda na kwa namna gani pia tunaenda kutengeneza layout ya mifuko yetu ambayo tunakwenda kuiweka kwenye banda ambalo limeshakuwa tayari kwa 100%. Karibuni sana. Hii ni TEMISE, endeleeni kutufuatilia.
Siki chekundu eh?
Yeah.